Ali, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anara al-wujuda bi tal'ati khairil bariyya Sayyidina Muhammadin alayhi salatu wassalam qamaril hidayati wa kawkabil inayati rabbaniyya misbahir rahmatil mursala wa shamsiddinil islam man tawallahu maulahu bil hifdhi wal himayati war riayati sarmadiyya wa a'la maqamahu fawqa kulli maqam wa faddalahu 'ala al anbiya'i wal mursalin dhawil maratib al 'aliyya fakana lil awwalina mabda'a wa lil akhirina khitama wa sharrafa ummatahu 'ala al umami as-sabiqati al-qabliyya. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu wa sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzab wahdahu. Wa ashhadu an sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu ta'ala bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al ma asha'u muwafiqan lima tasha'u kay la yasira ma asha'u mukhalifan lima tasha'u wama ana hatta asha'u khilafa ma Allahu yasha'u. Law jahada al-'abdu wa sha'a ma kana illa ma tasha'u faltuf bina fima tasha'u wama tasha'una illa an yasha'a Allahu rabbul alamin. Allahumma ya kafi al-bala'i ikfina al-bala'a qabla nuzulihi min as-sama'i. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma ya aliman bima yakunu yakfina sharra ma yakunu qabla an yakuna hatta la yakun. Allahumma ya aliman bima yanzilu yakfina sharra ma yanzilu qabla an yanzila hatta la yanzil. Allahumma inna anzalna bika ma yuhimmuna min umuri dunya wal akhirah fa innahu la yarfa'u al-balaa illa man anzalahu, amma ba'd. Naam, ndugu zangu katika imani, awali ya yote tumeanza na tahmidi, kumsifia muumba aliyeumba viumbe vyote, na hakuna budi kwa kila kilichoumbwa kiweze kutambua uwepo wa aliyemuumba. Na tunapohimizana kutambua uwepo wa aliyeumba, tuna maana kubwa. Aliyeumba tumjue anataka nini. Baada ya kujua kwamba ametaka nini, je, kilichoumbwa kinaweza kutimiza alivyovitaka aliyeumba? Ndiyo maana sasa unakuja kukuta wepesi wa aliyeumba hakuweka uzito kwa alichokiumba, kwa maneno yake thabiti, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Hivi ni viumbe. Katika sehemu kubwa hatuwezi kufasiri kwa sababu ya imani, tunafasiri kwa sababu ya kuumbwa viumbe. Kiumbe chochote kilichoumbwa, Mwenyezi Mungu taarifa yake anasema kwamba nyie mlioumbwa, kwa aliyekuumbeni hakukutengenezeni mazingira magumu, amekutengenezeni mazingira mepesi. Kwa nini? Anakutakieni mazuri wala hawatakii mabaya. Na hapa hajabagua Mwenyezi Mungu kwamba anaowatakia mazuri wawe wanaume watupu, wanawake asiwatakie mazuri. Hakuwa Mungu wa hivyo. Mwenyezi Mungu ni yule yule ambaye ameweza kuumba jinsia mbili, jinsia ya mwanaume na ya mwanamke, na hawa wote akawalazimisha washikamane kwenye sehemu ya wote wajue umuhimu wa aliyewapa hizi nafasi.
ya huyu kuwa mwanaume na huyu kuwa mwanamke. Aya yote ni sehemu ya tahmidi ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kiumbe kikajua kwamba mimi nilipo hapa kuna aliyeniweka, anataka nini? Bimaana ashafungua mlango wa fikra, ashafungua mlango wa tafakuri, bimaana lazima aingie kuweza kujaza fikra yake kupata maana kamili. Na ukitaka kujua taarifa ya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Viumbe viwili hivi vizito, majini na wanadamu, taarifa ya wao wanapewa, wanaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu hakuumba majini na wanadamu isipokuwa kuumbwa kwao ni sehemu ya maisha ya kutumikia ibada tu. Hivyo vingine ni sehemu ya ziada watake wao. Bimana wakishikamana na kuabudu, wakashikamana na kutoa nafasi zao, umri wao, nyakati zao kwa ajili ya ibada tu. Bimana maisha ya riziki, maisha ya afya, aliyekuwa na wajibu kusimamia haya tabakia huyu ambaye wao muda wao wameutoa kwa ajili ya kutekeleza ibada. Ndugu zangu katika imani, bado hivyo hivyo tunatakiwa kupeleka tahmidi na sifa za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye amefanya majambo mazuri kwetu sisi wanadamu. Jambo zuri alilolifanya baada ya kuweka sheria zake, baada ya kuweka ibada zake, akateua katika wanadamu wapatikane viongozi, wapatikane watu ambao ndio wako mbele wa kuweza kusemelea majambo yanayomhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ibada tusingezijua ni sama ya kuwekwa kitengo cha manabii, kuwekwa kitengo cha mitume. Hawa ndio waliopewa dhamana ya sisi leo mpaka kufikia kuweza kujua kuna vipindi vitano vya swala, mpaka leo sisi kujua kwanza kuna shahada ambayo ndiyo msingi wa mwanadamu. Ili aweze kufanya ibada muumini ni lazima asimame kwenye bendera ya kalma ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hii ndiyo bendera husika, hii ndiyo sehemu nguzo maalumu kwa kiumbe. Mwanadamu yoyote anayetaka kufanya ibada na ibada zake zikubalike, ni lazima kwa kipindi hiki, kwa wakati wetu huu tulionao, ni lazima aheshimu katiba ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Akiheshimu hii, bimaana amefungua, amekuwa na uchu, amekuwa na matarajio ya ibada gani nyingine za ziada awezi kuongeza, kwa sababu tayari anautumikia msingi wa shahada. Ndiyo maana tukaelekezwa baada ya shahada kuna vipindi vitano vya swala ambavyo hivyo vinapatikana adhuhuri, alasiri, magharibi, isha na fajiri. Aya yote ni sehemu ya mwanadamu kuonyesha yeye ni dhalili, yeye ni mnyonge, yeye ni mnyenyekevu. Ndiyo maana anaweza kutambua hizi taratibu zote. Lakini pia hivyo hivyo bado mwanadamu huyu huyu amewekwa kwenye maisha ya kupangiliwa maisha yake ili aweze kupata kufanya ibada vyema. Lazima apate riziki, lazima apate kula, lazima apate kunywa. Haya ndiyo mazingira. Ndiyo maana kipengele kinachofuata kimezungumzia mambo ya kipato, zaka. Zaka ni sehemu ya kipato katika mali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ridha yake amempangilia mwanadamu aishi kwenye dunia, lakini asiishi mwanadamu akiwa mpweke, hawe ni mwenye kufikiria kwamba maisha yangu kila nitakavyoishi, lakini kuna nafasi ya wajibu Mwenyezi Mungu ni lazima atanitimizia. Haya ndiyo maisha ya Mwenyezi Mungu anavyotaka kufahamiwa. Lakini hivyo hivyo akaweka sehemu ambayo leo sasa tutagusa sehemu ndogo ambayo ni ibara ya nne katika moja katika nguzo zinazoisimamisha Uislamu wa mwanadamu. Ili awe Muislamu timilifu ni lazima afungue mlango wa ibada ya funga. Ibada ya funga ambayo imezungumzwa habari zake ni nyingi, zenye kuburudisha, zenye kupendezesha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kauli yake ambayo imepata mawakala maimamu ambao wanaotusimulia habari za mtume ambaye leo sisi tunamfuata kwa roho, tunamfuata kwa matendo yake, lakini mtume tunamwamini, hatujamuona kwenye maisha yetu.
Tunamkubali madhali sisi ni viumbe tumeumbwa, ni lazima tukubaliane na mtume huyu. Uwepo wa heshima ya wanadamu inaekwa heshima na wanadamu wanaipata ni kwa sababu ya kutii tu sehemu ya imani. Watu wakiishi kwenye sehemu ya imani ipaswavyo, basi kuna uhakika sehemu kubwa ya dhulma, dhambi, ufisadi, uadui, ujambazi, chochote kinachomuudhi mwanadamu basi kitatoweka. Lakini hakuna nguvu inayoweza kutoa hayo yote mabaya isipokuwa ni watu kurudi kusimama sasa kuiheshimu imani. Imani ni kitu muhimu. Angalia faida za imani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasimuliwa kwamba yeye ndiye aliyesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man faraha bidukhuli Ramadhan, yoyote atakayepatwa na furaha akafurahia mwezi wa Ramadhani kuingia tu, harama Allahu jasadahu ala nirani, Mwenyezi Mungu atazuilia, ataikataza mioto yote isiweze kukitafuna kiwiliwili cha mtu aliyefurahia kuingia mwezi wa Ramadhani. Faida iliyoje! Ni muumini tu ataweza kupata faida hiyo. Asiyekuwa muumini faida hiyo hawezi kuipata. Ili uweze kupata faida ni lazima ukubaliane na mipango ya Mwenyezi Mungu aliyokupangia. Ana hawezi kuijua hiyo mipangilio ya Mwenyezi Mungu aliyokupangilia. Ni lazima uwe na uchu, uwe na ratiba ya kuweza kupangilia, na wewe ujue Mwenyezi Mungu kanieka hapa, ananitaka kitu gani, na hicho alichonitaka mimi ninacho. Bimaana ukajiuliza. Hapo ndiyo Mwenyezi Mungu anapotumia maneno yake machache tu, anasema fattaqullah. Ile elimu ndogo ya uchamungu ishikilie, ifanye, wajibika. Wa yuallimukumullah. Elimu kubwa iliyobakia ya ujuzi, yale ambayo usiyoyajua, Allah amechukua dhamana, atakufundisha, atakupa. Hatuwezi kumjaji Mwenyezi Mungu atanipaje. Yeye ndiye anao uwezo wa kukupa vile anavyotaka. Angalia ubora wa hii namba 4 ya mwezi wa Ramadhani ambayo ndiyo yamebakia masiku machache kutokea leo tulipo hapa. Yani tayari tunaandaliwa kifikra, tunaandaliwa kiroho, tunaandaliwa kiakili, kiwiliwili, ya kwamba kuna mgeni mheshimiwa lazima tumpokee. Tunaamini ya kwamba miezi yote hii ni miezi ambayo imefungamanishwa na ibada. Lakini ukiangalia mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umeongezeka ibada. Swala vipindi vitano ndani ya Ramadhani bado vipo, lakini pia zile sunna za kawaida bado zipo, lakini kwa heshima ya Ramadhani imewekwa ibada ambayo ni ya kipekee yake, miezi mingine yoyote huwezi kuipata, ambayo ni salatu tarawih, ambayo wanawazuoni wanatukubalisha na kutuaminisha kwamba salatu tarawih ni qiyamu laili, ni swala ya ibada za usiku, haiswaliwi mchana wa Ramadhani ibada hii. Na ndiyo maneno ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam aliposema, man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufara lahu ma taqaddama min dhanbi. Muumini wa kiume wa kike ambaye tayari kaupokea mwezi wa Ramadhani anatakiwa kujiandaa ya kwamba nisishinde na saumu tu, lakini Ramadhani usiku pia kuna ibada za ziada na mimi pia natakiwa nifanye. Kama nimeweza kuacha kula na kunywa na kufanya starehe ndani ya mchana wa Ramadhani, bimaana na usiku pia zile ibada ambazo ni mahsus kwa ajili ya nyakati hizo, bimaana mwanadamu huyu, muumini huyu anaandaliwa kuweza na yeye kuyatimiza yanayotakiwa kufanywa huo usiku wa Ramadhani. Na ndiyo maana ofa ya Bwana Mtume anayosema, yoyote atakayesimama usiku akafanya ibada za usiku, qiyamu laili, akaswali tena kwa imani iliyojaa, kwa imani ya heshima, kwa mapenzi ya juu, kwa kumheshimu Allah, kwa kuheshimu misingi yake na mtume wake, kwa kauli alizozisema, bimaana mtu huyu na akawa na usafi wa utakasifu wa amali zake, Mtume anasema mtu huyo wajibu wake ni kusamehewa dhambi alizozifanya, dhambi alizozitenda asamehewe. Kwa kauli ya Bwana Mtume ambayo ni maisha haya yanapatikana kwenye mwezi wa Ramadhani, Mtume anasema Man sama Ramadhana, na yoyote atakayeweza kufunga mwezi wa Ramadhani. Sharti hili alikuja kwa mtu mmoja, sharti hili linasimama kwa watu wawili, awe mwanamume awe mwanamke, awe mwanamke awe mwanamume, madhali ni mukallafi. Akiingia kwenye mukallafi, Mtume anasema man sama Ramadhan, yoyote atakayefunga mwezi wa Ramadhan imanan tasdiqan bithawabi, yani mtu akaamini kwamba akifunga Ramadhani kwa yale masharti yaliyopo ndani ya kutwa nzima ya Ramadhani, na akaamini anao uwezo wa kuto kuyafanya, na yale yaliyokuwa na uwezo wa kuyafanya na akaamini anaweza kuyafanya, na akafunga kwa mtiririko huo, kwa sistimu hiyo, wahtisaba, na akaendelea kutakasa amali zake, akatoa wingi wa sadaka, akakataza mabaya ya nafsi yake na akakataza mabaya ya nafsi ya ndugu yake. Yote haya akayafanya ni kwa sababu ya kutarajia Allah anayo malipo sahihi ya kumlipa baada ya kumaliza kazi yake. Mtume anasema ghufara lahu ma taqaddama min dhambi, bado mtu huyu anatakiwa asamehewe dhambi zake alizozifanya tayari, sio zile ambazo atakazozifanya. Zile ambazo naamini ushafanya, Allah kwa mapenzi yake, kwa huruma yake aliyojitawalisha, Allahu latifun biibadi, kwamba yeye Mwenyezi Mungu, tukijitolea mifano duniani kwamba kuna watu wanasifika kwa huruma, kwa mapenzi, kwa heshima, anasema hiyo ni sehemu ndogo tu ya mfano, lakini anayesifika kwa rehma, kwa huruma sawasawa ni Allah, kwa sababu yarzuqu man yashau. Yeye hata ukifanya dhambi, ukafanya makosa, moja ya sababu ya maisha alionayo anasema ni lazima akupe, akutimizie. Wewe mkosefu, Allah ni lazima akutimizie kwa makosa yako. Labda ukifanya ambayo yataongeza sehemu, uzuiliwe tu kama sehemu ya onyo, kama sehemu ya kufundishwa. Wewe kuletwa hapa kwa sababu ya makosa, wewe umeletwa hapa ufanye mazuri. Ikitokea umefanya baya, basi mazuri yako yawe ni sehemu ya kukufutia baya lako. Ya ayuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakina tayyibatan. Hizi zote ofa zinaletwa kwa sababu ya aliyetambua makosa. Kwa aliyemkosea hatakiwi kukosewa, bimana yeye akadhalilika, akaona makosa haya yatanieka pabaya, bimana akafanya haraka ya kumwaminisha Allah subhanahu wa ta'ala, mimi sipaswi kufanya haya. Haya mimi nimeyafanya ni sehemu ya mapungufu katika sehemu ya maumbile yangu, yasibaki hivi. Mola wangu, nitakutana na wewe ukiwa una ghadhabu nami, umenikasirikia, sitaki nkukasirishe, na kuomba nkubadilishe, nikutoe kwenye kukuudhi, nipeleke kwenye sehemu ya kunifurahia. Ni pale mwanadamu kukiri kosa lake alilolifanya, na hayachaguliwi yoyote, awe mwanamume awe mwanamke, madhali amefanya kosa, yeye ndiye anatakiwa kurudi nyuma, kurudi kwa Allah, kumwaminisha Rabbi, hili nishalifanya, nisamehe hili nilolifanya, na usinipe nguvu ya kulifanya kama hili ambalo mimi nishalifanya. Kwa mapenzi ya Allah, kwa huruma na mwezi huu wa Ramadhani, mwezi ambao una wingi katika majina, una majina mengi mno, Shahru Rahma, moja ya jina la Ramadhan, ukiachia hili jina ambalo hata kwenye Qur'ani limenukuliwa, Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, huu mwezi wa Ramadhan, hii Qur'ani inayofasiriwa na kila mufasir imeshushwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, na imeshushwa hapa kwa sababu tu wanadamu wamehitajika waishi maisha ya kuheshimu, sio kumheshimu Allah tu, hata kumheshimu mwanadamu mwenzio. Unachukua viewers mbele ya Allah, unachukua maksi mbele ya Allah, kumheshimu tu mwanadamu. Kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man la yarhamu la yurhamu, asiyekuwa na maisha Ya kuwaheshimu wanadamu wenziwe, asiyewahurumia wanadamu wenziwe, na yeye ni hivyo hivyo anatakiwa asihurumiwe. Haya ni maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii ambaye ameutolea muda wake wa maisha aliyopewa na Allah kwenye kumtumikia Mwenyezi Mungu. Wakati mtume anasimama kuisimamia dini, ili zilikuwa nadhifa mbalimbali zipo, kazi za kufanya zilikuwepo, anao uwezo wa kwenda kufanya vibarua vyengine vyovyote na akaacha mambo ya dini, lakini hizo kazi hazikumshawishi, hazikumtoa kwenye msingi wa imara ambao ameimarishwa, akasimama kuipepeza, kuifanya bendera ya kalma ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ipepee, inawirike. Mwenyezi Mungu alimwahidi kwenye hilo, akamwambia warafa'na laka dhikraka, kazi yako hii tutawafikishia paka wandengereko watakutambua we ni nani. Wewe uko Maka Muhammad, we ni mtume unayefanya kazi hapa, lakini kazi hii tunakupa ofa sisi, tutakusafirisha pembezoni kila dunia itakavyokuwa inatanuka na watu watakapokuwepo hapo hapo itawafikia kazi yako. Na ndio maana leo nakuta tuna heshima, tunakaa, tunafurahi, tuna enjoy sehemu kubwa ya maisha. Wanaokula bata wale bata, lakini ni kwa sababu ya fadhila ya imani tu. Ikitoweka imani, hakuna watu watakaopata muda wa kula bata. Hakuna mwanadamu atakayepata starehe ya kuweza kupata hata muda. Leo tuangalie mataifa mangapi ambayo mwanzoni mwao kuna watu sisi tunanyanyukia, tunasikia maisha yao ni mitutu, ni mitutu tu, hawana raha, hawana ladha. Lakini kuna nchi nyingine zimetulia, watu wanakula bata, watu wana enjoy, watu wanafanya vitu vikubwa. Ni kwa sababu ya utawala wa imani, kwa sababu ya tawala ya sehemu ya heshima ya uwepo Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ni wajibu wa kuona umuhimu wa sisi Mwenyezi Mungu anatutaka nini. Yote tutapiga kelele, lakini kelele yenye kauli mbiu, mwanadamu yoyote, awe mwanamume awe mwanamke, aliyekuwepo ndani ya Uislamu na hata aliyekuwepo nje ya Uislamu, aliyekuwepo nje ya Uislamu hajakatazwa kuufikiria Uislamu, kuufata, na pia kama akiufata kaekewa na ofa, na sio kwa sababu tu tunampigia debe. Mwenyezi Mungu yeye ndiye aliyeweka haya maisha. Baada ya haya maisha, hiki kituo tunachokiona sio kama tunapita bure, tutakwenda pigwa sachi huko tunakokwenda. Wewe Mwenyezi Mungu ulimfikiria vipi? Kwa sababu leo ukija ukiangalia fadhila ya Uislamu, hakuna kitendo chochote kinachomhusu mwanadamu hakuwekewa utaratibu wa yeye aishi, kinyume na imani nyingine hizi. Na hatusemi hivyo kwamba watu watufikirie vibaya kwamba tuwaambie hawana imani, waendelee kuamini hivyo hivyo, lakini Mwenyezi Mungu bado anabakia kuwa mmoja, na kama atabakia kuwa mmoja, naye pia kaweka masharti yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema, walikulli shay'in khalaqna zawjayn, hivi vyote viumbe Mwenyezi Mungu alivyoviumba, taarifa ya Mwenyezi Mungu anayotufikishia anasema ameviumba, lakini vinabaki kuwa ni viwili viwili. Na maana ya viwili viwili, yani lazima utambue ya kwamba huu mkono wa kulia na mkono wa kushoto, ili mkono wa kulia uwe na heshima lazima wa kushoto uwepo, na ukiondoka wa kushoto, bimaana hata huu wa kulia utakuwepo, lakini umepungua heshima. Vidole navyo pia, ili uonekane mikono yako ina unyenyekevu, uonekane wa maana, mtu asikuhurumie, akuone kwamba ni sawasawa na maisha mazuri, lazima vidole vibaki. Lakini vikitoka vidole vya mkono mmoja, pia umepunguza heshima. Ndiyo maisha haya ya kiimani tulionayo. Hizi imani mbili zilizokuwepo, hizi kazi wanazozifanya, yani ni kazi ambazo hawa waliopo ndani ya imani hizi wanatakiwa walete tafakuri. Kitu gani mimi nikikifanya ni kweli nitakwenda pata radhi za Allah? Ni imani niliyo nayo kweli au ni imani ya jirani yangu?
Bimaana hapa lazima afikirie, awaze, atengeneze maslahi. Tunachotakiwa ni kutengeneza maslahi ya nafsi zetu. Ndio maana Hasan al-Basri rahimahullah anasema, man arafa nafsahu arafa rabbahu, yoyote atakayeichunguza vizuri nafsi yake na akaishiba kuielewa vizuri, basi mtu huyo hakuna mashaka atakuwa amemjua Bwana wa hiyo nafsi. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.